Mtazamaji, hii ni sehemu ambayo wanakuja kupimwa samaki ambao wamevuka sentimita 50 kuendelea kwa ajili ya kupelekwa katika viwanda, na nipo hapa na mtaalamu. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Mkalimo.
Huyu bwana ni Mkalimo, yani ndio mkali wao hapa na ndio anapokea mizigo. Umeweza kuona misamaki mikubwa na ni kijiwe ambacho asubuhi mapema kabisa watu wamekushaamka na wameleta mzigo. Hebu tuambie nini ambacho hasa unakifanya hapa Mkalimo?
Hapa tunachokifanya tunapima samaki wale wanaofika sentimita 50 ili kwa ajili ya kuwapeleka kiwandani, maana ndio kama tunavyofuata utaratibu unavyosema na serikali. Ndio maana tunawafikisha hii sehemu, kuna mzani pale tunapima. Kwa hiyo ina maana tunakuwa na kipimo ambacho kinaonyesha kwamba hii ni sentimita 50 inapita kiserikali zaidi.
Ni moja kati ya jambo ambalo liliwekwa, ni mkakati ambao uliwekwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Unazungumziaje mkakati huo? Umeleta manufaa kwenu nyinyi?
Kiukweli umeleta manufaa, maana na imani kwamba wavuvi wote wanaoenda kuvua samaki wanafuata protocol ambao wanaosema kwamba kuja na samaki wanaofika sentimita 50, ndio kama unavyoona hivi, hawa samaki wote hawa wanaruhusiwa. Ndio maana hata ukienda nao hamna shida yoyote upande wa ulinzi barabarani, kwa unafikisha salama.
Samaki wanapatikana kwa kiasi gani kwa sasa hivi? Wingi unaongezeka? Maana naona maji kama yameongezeka. Nikumbuka miaka ile inakuja ilikuwa maji yako mbali, sasa hivi yamesogea karibu. Samaki nao ni wengi.
Samaki kwa sasa hivi tuseme hawapatikani kama zamani. Samaki sasa hivi tunawapata kwa uchache sana, sio kama zamani. Tuna watu wanatumia umbali mrefu sana kuwapata samaki. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaenda na usipate. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu anaweza akajalia ukapata, ndo kama hivyo kinavyopatikana kipato kutoka katika mwalo wetu pale, wengine watakusanya kutoka mwalo mwingine pale. Maisha yanaendelea.
Mkali wao, Mkali Mo, mkali wao hapa. Ni kipi ambacho nakumbuka kutoka kwa hayati Dr. JPM?
Mimi ninachokikumbuka ni ile kauli mbiu yake ya kusema kwamba hapa kazi tuna, ndio maana tuendeleza kufanya hiyo kazi hapa.
Wito wako kwa vijana nao?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba tufanye kazi, tusijiingize katika makundi lika ambapo makundi yanakuwa sio rafiki katika jamii. Tusijiingize katika masuala ya wizi, uvutaji wa bangi, uvutaji wa kokeni. Kwa hiyo inabidi tu tufanye kazi ili maisha yaendelee mbele.
Bwana, inabidi tufanye kazi hapa, kazi sasa, kazi iendelee.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayati namkumbuka kwa mengi aliyoyafanya kwa hususa wakazi wa hapa Chato. Kuna mengi sana ya kuelezea, ametuboreshea huduma za maji, huduma za barabara, huduma za umeme vijijini na mjini na vituo vya afya pia. Hapa mahusiano ya Mwaloni alikuwa na mahusiano mazuri. Kwanza alizuia uvuaji wa samaki kama hawa, kuwavua sentimita mwisho sentimita 40, 50 hadi 75, ambao samaki walizaliana kwa wingi wakaongezeka, wavuvi tulipata manufaa katika kazi yetu ya uvuvi. Ombi letu kwa serikali, tunaomba tusaidie sehemu ya kuitupanulie mazingira ya mwalo ili tupate sehemu kubwa ya kukaushia samaki wetu.